Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, alright bwana, kulikuwa na taarifa ambayo inahusiana na kiungo fundi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hapa namzungumzia Clatous Chama kutua ndani ya klabu ya Young Africans. Sasa tumehamia upande wa pili wa shilingi ambapo klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na wao pia wana jambo lao, ambapo taarifa zinaeleza kwamba Simba yampigia hesabu kiungo aliyowapa tabu na kusepa na tuzo mbili. Kivipi klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kumpigia kiungo huyo mkabaji wa klabu ya Young Africans ambaye aliweza kusajiliwa kwa msimu huu mpya kabisa na aliweza kusaini kandarasi ya kuitumikia Yanga kwa miaka miwili. Basi kumbuka, kama ndo mara yako ya kwanza kuungana na sisi, cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu kengele, unakuwa mwanafamilia wa Spoti Leo kiroho safi kabisa. Na moja kwa moja tuweze kudunda dunda viwanjani tukitazama taarifa hii ambayo inahusiana na mwalimu. Hapa namzungumzia Tonombe Mukoko, wenye wakimuita hivyo, wakati jina la kiungo huyo Tonombe Mukoko likitajwa kuingia kwenye rada za watani wa jadi Simba. Nyota huyo amesepa na tuzo mbili kutokana na kuwapa tabu wapinzani wake hao Novemba 7 kunako uwanja wa Mkapa. Kwenye mchezo huo uliokuwa na ushindani mkubwa ulikamilika kwa sare ya kufungana goli 1-1, huku bao la kuongoza la Yanga likipachikwa kimiani na Michael Sarpong kwa mkwaju wa penalti na lile la Simba likifungwa na beki Joash Onyango kwa kichwa akipokea kona murwa kutoka kwa Luis Miquissone. Hiyo ni dabi yake ya kwanza kiungo huyo mwenye nguvu za kupiga mashuti ya nje 18 kuichezea tangu ajiunge na timu hiyo kwenye msimu huu akitokea katika klabu ya AS Vita kutoka pale maeneo ya DRC Congo. Kiungo huyo tuzo yake ya kwanza kuipata ni ile iliyotolewa na wadhamini wenza wa ligi ambao ni KCB baada ya jopo la makocha wakubwa nchini kumpendekeza kuwa mchezaji bora wa dabi hiyo. Tonombe alipata tuzo nyingine kutoka kwa mashabiki wa Yanga ambao walimpigia kura nyingi kiungo huyo, zikiweza kumchagua kuwa nyota wa mchezo huo dhidi ya Simba ambazo zinaendeshwa kupitia mitandao ya kijamii. Of course mitandao ya kijamii inazungumzia kama Instagram, Twitter pamoja na Facebook pamoja na mitandao mbalimbali inayohusiana na mambo ya kijamii. Mkongomani huyo alifanikiwa kupata kura asilimia 54 ya kura zote zilizopigwa akishindana na beki wa kati Bakari Nondo Mwamnyeto na kiungo fundi, hapa namzungumzia Fei Salum, wenyewe wakimuita Fei Toto. Nyota huyo aliweza kujikusanyia kitita cha shilingi milioni 2 kwa dakika 90 alizoweza kucheza katika dabi hiyo iliyokuwa na upinzani mkubwa kutokana na kila timu ambayo ilikuwa inahitaji pointi 3 muhimu, na KCB iliweza kumpa milioni 1 wakati Yanga wenyewe pia waliweza kumpa milioni 1 na kuweza kujikusanyia milioni 2 fedha taslim za Kitanzania. Tangu ajiunge na Yanga katika msimu huu, hii inakuwa ni tuzo yake ya 4 kwa Mukoko kutoa kabla ameshawahi kutoa tuzo ya mchezaji bora wa mechi mara mbili dhidi ya Kagera Sugar na Simba. Nyingine ni tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Septemba na hiyo ya KCB. Habari zinaeleza kuwa kutokana na uwezo wake kuwa bora baada ya kuibuka Yanga, Simba imeanza kumpigia hesabu kuweza kumuingiza kunako dirisha dogo la msimu huu, ambapo klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wanapiga kambi kunako maeneo ya klabu ya Young Africans kuhakikisha wanapata saini ya nyota huyu fundi ambaye alitokea katika klabu ya AS Vita ambayo hii ni ya pale nchini Kongo. Kumbuka afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli aliweza kufunguka kuhusiana na tetesi za Mukoko Tonombe kusajiliwa Simba na kusema kwamba Mukoko alisaini Yanga mkataba wa miaka 2, ilikuwa ni mwezi Agosti na kila mtu anajua hilo. Iwaje leo kuna timu inasema ina msajili? Afisa habari wa Simba Haji Manara kuhusu Mukoko Tonombe kusajiliwa Simba, yeye pia aliweza kufunguka na kusema kwamba hiki sio kipindi cha usajili, kipindi cha usajili wa dirisha dogo kikifika tutafanya usajili wa kibabe kama huyo anayetajwa, kocha ataona anafaa kuja kucheza kwenye klabu kubwa, basi tutamsajili. Disemba 15 tutafanya usajili wa kushtua katika taifa hili. Taifa hili litasimama kupisha shughuli kubwa ya mchezaji mkubwa kuhamia klabu kubwa. Wanasimba wajiandae Kwanza wachezaji wakubwa wenyewe wanatamani kucheza Simba. Hayo ni maneno ya Haji Manara akisema kwamba tarehe 15 ya mwezi wa 12 kutafanyika jambo kubwa ambapo mchezaji mkubwa atakuwa anatoka klabu kubwa na kuhamia kunako klabu kubwa. Kwa hiyo wa mashabiki wa Simba waweze kujiandaa. Sasa ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa iliyotoka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha na niacha komenti yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Kwa sasa hivi niweze kuaga tu nikwambie.